Washukiwa wanne waliokamatwa kufuatia kuporomoka kwa jumba katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, watasalia korokoroni kwa siku 10 huku uchunguzi ukiendelea kutegua kitendawili cha msako ambao ulisababisha vifo vya watu wawili. Kulingana na stakabadhi za mahakama, Stephen Njiraini, John Murimi Mwobe, Pauline Njeri Wanjiku na Geoffrey Kamau wamefunguliwa mashtaka ya mauaji baada ya wanne hao ambao ni wafanyikazi wa kaunti ya Kiambu kukosa kuhakikisha kwamba ujenzi wa nyumba hiyo ulifuata taratibu za ujenzi. Afisa mkuu anayechunguza kesi hiyo aliomba mahakama iamuru washukiwa wazuiliwe kwa muda zaidi ili wasihitilafiane na uchunguzi unaoendelea. Hata hivyo, mmiliki wa nyumba hiyo Janifer Wangari Kamau aliyekamatwa Jumatatu hakuwa mahakamani hii leo. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 8 mwezi Disemba mwaka huu.
The drawings, serving notices to non-compliance development and enforcing the requirements of the notices served, which they omitted to act, and in such an omission led to the collapse of the said building, thereby causing death.
When the IO comes to court and says that the respondents were acting in the vetting of drawings, monitoring ongoing projects under construction, and serving notices, he is not disclosing that this particular structure did not have approved drawings that they had vetted.